Tumeongeza wachezaji, tuna under 20 pia itakuwa inatupa wachezaji, tuna under 17 watatupa wachezaji, hata tuko na under 13 ambao hata East African Cup wameshinda. Kwa hivyo hao ndio wanakuja sasa kufeed hapa.
Robert, mwenyekiti, hizi under 12, under 10, under 9, under Abula, natumai kwamba nyinyi sio feeder club, kwamba jamaa nyinyi kazi yenu ni mwatengeneza, alafu vilabu vingine FC Leopards, Gor Mahia wanawachukua Tusker.
Hapana, kwa sababu tuko hapa. Tuko hapa pia sisi tuko kwenye Premier League. Kwa hivyo sisi tunataka kuwatengeneza vijana wadogo wa Kenya. Kwa hivyo tunasema hawa under 13 waje wacheze under 17, under 17 waje wacheze under 20 kwa sababu zote wako wacheza competitively. Under 20 yacheza county league. Under 17 yacheza sub county league. Under 13 yacheza hii competition ya Maisa. Kwa hivyo waona ni competitive, ndio tunataka kuwajenga ndio waje kuja huku. Kwa hivyo sisi hatutaki kuwatafuta wachezaji huku kwingine, tunataka tuwajenge sisi wenyewe.
Umesema Robert kwamba hiki klabu bwana kitamaliza katika ukurasa wa kwanza. Unajua huu ni ukurasa wa pili Robert, eh?
Naam.
Huu ni ukurasa wa pili.
Yeah.
Ukurasa wa kwanza kuna Gor Mahia, Bandari, mambo kama hayo. Unaona, huu ndio ukurasa wa kwanza.
Lakini ukiangalia ukitoa Gor, ukiangalia wengine wako juu pointi 7, tuna game 8 ndio zimbaki.
Ukitoa Gor Mahia.
Kwa hivyo sisi tunataka kumaliza hapa juu kwa sababu huu ni mwaka wetu wa pili Premier League. Kwa hivyo wa kwanza ulikuwa kuzoea. Unajua sasa uzoefu tumeupata. Sasa kuanzia mwaka ujao tuanze sasa kutafuta cups.
Tuzungumzie kwa dakika kama moja tu structure zile ambazo mnazo, miundo misingi. Wewe ndio mwenyekiti, je, mko na afisa mkuu mtendaji ama ile structure ikoje?
Kwa kila team, senior team tuko na CEO and one of only female Kenya. Tunaye, tuna kocha mkuu, tuna msaidizi wake, tuna daktari, tuna hao wote kwa kila setup. Kwa hivyo sasa tunataka huyu yuweza kuja aingie hapa, huyu yuweza kuja pande ndiye akue huko. Hata kocha tunataka kuwatoa hapa ndani. Kwa hivyo sisi kucheza mpira si uwanjani peke yake. Pia ofisi ni important sana kwa sababu sasa hao ndio waweza kuangalia psychological aspect ya wachezaji, kuangalia wamelipwa poa, wamfanya nini. Kwa hivyo wataka ofisi kimbie. Umeona? Wachezaji nao wakwe tu uwanjani wacheze.
Wacheze. Lakini mambo ni sawa, mambo ni sawa. Maanake kuna baadhi ya vilabu ukienda mwenyekiti ndio kama kocha, sijui Kariobangi Sharks mambo yakoje?
Hamna. Mimi ndio mwenyekiti. Mimi huenda mkutano, nafanya policy.
Wewe ndio kusema.
CEO na kocha ndio wakaa chini.
Oh, sio nani?
CEO yaitwa Linda Ambio.
Linda Ambio.
Yeah. Mwanadada shupavu yaelewa mpira, ukimuuliza chochote atakueleza. Kwa sababu tunataka kujenga, tunasema mpira is a man sport. Tunataka kutoa hiyo nini?
Nyinyi mkaamua mvunje hizo sheria mweke mwanadada.
Tuvunje hiyo nini tuweke?
Mtu nani anasema?
Anaitwa Linda Ambio.
Oh, Linda Ambio ndio CEO wa club.
Ndio CEO sasa wa club. Lakini hapo ukipata pia yosaidiwa, finance manager wetu pia ni mwanadada. Ukiangalia marketing manager mwanadada. Kwa hivyo ukiangalia mimi support yangu kwenye ofisi
Hivi bro hapa nikaomba kazi huko sitopewa, nibaki tu hapa.
hautapata. Hautapata. Pengine technical bench takupa.
Na bila shaka tutarejea hapa hapa pengine wiki ijayo ama kesho tutazungumza pembeni tukubaliane wapo waweza kuja leo. Maana tuambia leo traffic ilikuwa noma sana Kesho itabidi urauke.
Leo traffic ni kwa mbaya. Kwa hivyo kesho tutaendelea tutarauka.
Mpenzi mtazamaji, ni mwenyekiti wa klabu cha Kariobangi Sharks Robert Bitengo ambaye amekuja kitu haraka haraka tu, yani wajua tena ni kama alikuwa ni kama kupitia tu, kwa hivyo tatuia radhi, tutaongea naye pembeni tu, nimwalike tena pengine hapo kesho atuzie sera mbili tatu, maanake najua tutajifunza mengi kutoka katika klabu hiki ambacho huu ni mwaka wao wa pili kuwa ligi kuu. Na kwa haraka haraka tu Wilson Jotham asema alikuwa mwanariadha aliyeletea nchi yetu ya Kenya sifa kede kede. Mola iweke roho yake mahali pema peponi. Solomon Gatu asema sitawahi sahau venye nilifanya nipige nduru wakati ulishinda hizo mbio za China. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Na msalimu Maulana, tutaonana baadaye. Naam, Kamau Kogo Robert asema Nicholas Bett is gone, our hero, just travel safe and rest In power. Naam, ni baadhi tu ya jumbe zenu mpenzi mtazamaji. Asante sana kwa kutuazima macho na masikio siku ambayo tuliamka kwa biwi la simanzi, maanake kifo hiki cha mwenda zake Nicholas Bett aliyeshamiri sana katika mbio fupi, mbio za mita 400 kuruka vizuizi. Sina la ziada. Tupatane papa hapa majaliwa yake Mwenyezi Mungu hapo kesho. Nimekuwa wako Hassan Juma, kwa heri kwa sasa.